Hiki ni kikosi cha mnyama Simba Lunyas, hawa watoto wa pale of course Msimbazi Kariakoo jijini Dar es Salaam, timu ambayo ina historia pana sana katika soka la Afrika, timu ambayo ina vitu vingi sana vikubwa katika soka la Afrika. Wamefanya maajabu mengi sana, wamefanya vitu ambavyo nchi hizi za ukanda wa Afrika Mashariki vimekuwa ni vigumu kwao kuweza kuvifanya, lakini recently Simba Sports Club iliweza kufanya vitu vikubwa, of course kuingia robo finali mara nne mfululizo katika robo finali ya CAF Champions League, lakini pia wameingia robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni vitu ambavyo of course vimekuwa viki make sense na vinatoa tafsiri halisi ya kwamba ni timu ambayo inahitaji matokeo positive sana. So far so good ni kwamba Simba Sports Club tunaiona ikiwa katika nafasi nzuri. Chadrack, huyu ni Ladack Chasambi, mchezaji Wonder Kid anamuita wenyewe, wanamuita mtoto wa maajabu, moja kati ya vijana ambao wamebarikiwa mguu unaozungumza vingi sana akiwa na mpira, yani uwezo wake wa kupokea mpira, wa kutuliza mpira, wa kushot, wa kudribble kwa maana ya kukimbia na mpira umekuwa ni fantastic sana. Sasa kwa namna moja ama nyingine unaweza ukajiuliza ni kwa namna gani na kivipi Simba Sports Club inakuwa katika namna hii ama katika mazingira haya. Hapana shaka ni maandalizi na ni project ambayo ameiandaa chini ya rais wa heshima wa klabu hiyo Mohamed Dewji. Huyu ni tunamzungumzia hapa ni nani? Huyu ni Mohamed Hussein, nyota wa timu ya taifa ya Tanzania na kikosi cha Simba Sports Club akiwa katika of course eneo hili na kila kitu kinaonekana kuwa vizuri. Of course ni nyakati ambazo Simba Sports Club inahitaji kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, kila kitu kinakwenda kwa mazingira ambayo ya na make sense, yani of course tukizungumzia mazingira ambayo ya make sense ni kwamba matokeo ndio kitu pekee ambacho kinahitajika katika michezo ambayo watakuwa wanacheza, na hii ni swala ambalo linawezekana. Ukiangalia Simba Sports Club ipo katika kiwango bora sana.